Moja ya posti za DIAMOND Platnumz ambazo ameposti kwenye Insta story yake siku ya jana jioni ni posti ambayo imewashtua watu wengi sana na kujiuliza kulikoni tena huko Usafini, kulikoni tena kwenye Team DIAMOND, kulikoni tena kwa kila mtu ambaye yupo karibu na DIAMOND Platnumz bana. Posti hiyo ilikuwa inasema ya kwamba ukianza kutaka kujua bosi anaingiza kiasi gani, uko karibu sana kufukuzwa kazi. Posti hiyo bana DIAMOND Platnumz bana imezua utata sana na watu wakaanza kuzungumza mambo mengi. Ukianza kutaka kujua bosi wako anaingiza kiasi gani, uko karibu sana kufukuzwa kazi. Posti ya DIAMOND Platnumz bana hiyo ambayo watu imewaacha midomo wazi na kuanza kuzungumza kila mtu la kwake, kila mtu akaanza kusema huyu kaharibu, huyu tayari, huku kuna nini. Lakini watu wengi walikuja wakashusha komenti kwenye posti hiyo ya DIAMOND ambayo ameposti kwenye Insta story yake bana, na kuanza kusema ya kwamba huyu alikuja akasema ni kweli, lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka emoji za kulia akasema huu ujumbe ni wa MWIJAKU na au BABALEVO, kati ya wawili hao mmoja wapo inamuhusu. Lakini huyu hapa alikuja, mkitaka kujua ujumbe wa nani pale WCB, mkitaka kujua ujumbe wa nani pale WCB mfollow. Lakini huyu hapa BABALEVO, huyu hapa alikuja akasema ni BABALEVO ni, lakini huyu hapa alikuja BABALEVO, huyu alikuja akasema Lukamba huyo, Lukamba huyo, Lukamba baada ya kutokuonekana siku nyingi nyingi nyingi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kimeumana huko Mama Levo, kimeumana huko Mama Levo. Lakini huyu hapa kuna moshi unavuka mtoto sasa hivi unawaka. Kuna moshi unavuka moto sasa hivi unawaka, akaweka emoji za kulia kisha akaweka fire. Lakini huyu hapa Mama Dangote na Shamte huyo timua kabisa, Mama Dangote Shamte huyo timua kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akacheka, basi kuna mtu anataka kufukuzwa Babu Tale au Salama SK. Hapo kuna mtu anataka kufukuzwa ambaye ni Babu Tale na Salama SK. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hapo huyu alikuja akasema kwamba BABALEVO kesho ataita press, BABALEVO kesho ataita press. Lakini huyu hapa alikuja ho kumeumana boss kasanuka. Lakini huyu hapa alikuja akasema ZUCHU huyo jamani. Lakini huyu hapa tayari kuna mtu kasha kanyaga huko, tayari kuna mtu kasha kanyaga huko. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa sababu wanawatumia sana wafanyakazi na kuwadanganya, wanaingiza pesa kidogo sana kupitia wao mabosi, Mungu anawaona. Huyu hapa alikuja akasema kwa sababu mnawadanganya sana wafanyakazi wenu, kuwadanganya mnaingiza pesa kidogo, wakati mnaingiza pesa nyingi sana kupitia wao mabosi, Mungu anawaona. BABALEVO unaitwa huku, BABALEVO unaitwa huku. Lakini huyu hapa alikuja akasema BABALEVO tukutane Clouds bye bye. BABALEVO tukutane Clouds bye bye. MWIJAKU anataka lakini huyu hapa alikuja akasema MWIJAKU anataka jua bosi ameingiza ngapi kwenye Wasafi Betting za ndani. MWIJAKU anataka kujua Wasafi Betting imeingiza shilingi ngapi za ndani kabisa. Huyo alikuja akasema hivyo. Lakini huyu hapa nani huyo tena? Nani huyo tena? Lakini huyu hapa BABALEVO. Lakini huyu hapa moja ya comment ilikuja Lukamba huyo, lakini tamaa hizi bana, hizi ni tamaa. Lakini hapa kimeumana huko Chibu. Sisi wenyewe tumetoka mbali na wewe na hautuulizi. Chibu, sisi wenyewe tumetoka mbali na wewe na hautuulizi. Lakini huyu hapa mpaka jamaa kaongea ujue kamtimua haswa, Mondi hasemagi please. Mpaka jamaa kaongea ujue kuna mtu katimuliwa haswa, Mondi hasemagi. BABALEVO umeisha, BABALEVO umeisha, kama sio BABALEVO. Lakini kura nyingi humbana zinasema ni BABALEVO bye bye, yani BABALEVO zinamtaka kura nyingi, wanasema ni BABALEVO ndo atakuwa ameharibu. Usikute leo majumba. Lakini da Lavalava ndugu bas tena. Huyu alikuja akasema Lavalava Lavalava huyo. Lakini huyu hapa za ndani kabisa BABALEVO. Lakini kabisa lakini huyu hapa BABALEVO hatuko naye tena, BABALEVO hatuko naye. Simba Simba Simba, kila mtu BABALEVO jamani. Mamaye huyo aliyekanyaga kwa Simba. Huyo aliyekanyaga kwa Simba kazi anayo. Lakini huyu hapa alisema kwamba da ukimwona DIAMOND kaposti Ujue kuna mtu kayakanyaga kweli kweli, na hasha hana kazi tena, sio kwamba anataka kufukuzwa, huyo atakuwa hana kazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, inauma sana pale unapokuja umeyakanyaga alafu unakuta posti kama hiyo kwa bosi yako, unaweza ukaacha kwenda kazini mwenyewe. Inauma sana pale unapokuta kwa bosi wako umeyakanyaga alafu unakuta posti kama hiyo, inauma sana bana. Unaona bana, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online. Je, ni kweli ukianza kutaka kujua bosi anaingiza kiasi gani uko karibu sana kufukuzwa? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, kama ni kweli, kama ukitaka kuanza kujua tu bosi wako analipwa shilingi ngapi, umekaribia kufukuzwa. Weka komenti yako tushare mawazo. Huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz kupitia Insta story yake huko. Weka komenti yako hapo tushare mawazo mimi na wewe. Lakini gonga like, tano za nguvu zikuende wewe mwanafamilia, tano za nguvu zingine zikuende wewe unaogonga like kwenye peji zetu zote za Safi Online. Lakini tano za nguvu zingine ziende wewe ambao unatazama video zetu, tano za nguvu wewe una komenti, tano za nguvu ziende kwa wanafamilia wote ambao wanaangalia Safi Online. Ndio habari ya mjini. Asante.